Hatupendi kwa maana sisi hatuna commandement ya FARDC wala ya rais, hapana. Sisi tunajikomande kupigania nchi yetu, hatupendi désordre ya kwenda kinyume na sisi wenyewe, hatutaki. Sie tunapenda tupiganie nchi yetu mpaka mwisho. Ile mambo yabo ya madoa ya wapi, ile ni maprojet yabo ya buchuruzi biko ndani, ni commerce yabo ile, si hapa. Kama wanaenda na kubadilisha badilisha batu kenyeji, balete masura ingine ya suspect, bayuwe kuko bene batatoka mubato wala batafika mubulongo ya Uvira, Kongo mzima. Hapa Uvira tupendi désordre ya kutumana bageni hapa, batu bene bafanani bakongomani hatupendi. Kama biko na bakomanda région yabo ya asili yabo ya Kinyarwanda hatupendi hapa Uvira. Kama biko na bagenerali yabo ya wapi hatupendi hapa Uvira. Na bayo bakishatuma sura yenye hatupendi hapa Uvira, vraiment bitu itaharibika sana. Hii ma désordre ilipikuwa hapa juzi siku ya kwanza ilitukera sana, na basiongeze tena ile mambo, bakishaongeza ile mambo wala bale batu biko nazunguruka Tshisekedi nyuma ya mgongo baone kama Tshisekedi ni mubaya. Juu tunajua Tshisekedi haiko mubaya, mais ile staff yake moya ndeko na muharibishia réputation juu bakongomani baone kama Tshisekedi ni mubaya, lakini si bazalendo wala bakongomani ya ndani tunajua Tshisekedi sio mubaya, mais zile staff zake ndio mubaya na ndio zinapenda Tshisekedi bamuchukie. Bale batu yote bene biko balibakiaka Bukavu mu M23, bene biko balikuya hapa Uvira banze rudia kabla hatuja bakamata. Ile ndio message napenda kubatangazia Kongo mzima, zone nzima ya Uvira, Kongo nzima. Gouverneur alikuya na staff tunaiua, lakini kwa leo batu banaanza toka Bukavu balikuwa mu M23 banaanza kuya hapa. Tunabapatia message kama mi kiongozi Makanaki Kasimbira John, baanze toka kwa haraka baya bakamata. Jambo sana journaliste.
Karibu mara nyingine tena.
Sai huku ni danger, batu banakimbia. Sai huku ba M23 biko na beba bajene, bajene bote banakimbia huku ngambo za Igoki. Bajene biko natoka Chai banakimbilia huku Igoki. Bajene banaenda, bajene banaenda, bajene banaenda.
Mungu Baba yetu, Mungu wa mbingu, Mungu wa Kongo, Mungu wa Muleka, Mungu wa Mutembo, Mungu wa Mushi, Mungu wa Muluba, Mungu wa kabila zote za Kongo, 450 tribu. Mungu wa Baba Simoni Kimbangu, Mungu wa Tambwe Shahidi, Mungu wa Abel Israel, ninakuita, naomba uniitike. Bwana, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Hatukukulombaka wala tulikupatia corruption ndio tupatie Kongo. Haukututiaka bazamu tuchunge hii nchi kusudi Banyarwanda bakie baikamate. Lakini uliona ni bora sisi taifa lako Wakongomani, kwa hospitalite yetu, roho nzuri, wageni wanatoka huku kuume na kushoto, tunawapa nafasi ya kufuga, nafasi ya kulima mashamba. Leo wanatugeukia. Bengine balikia magodio baba, banakuwa ba president, banapora nchi yetu. Leo mali yetu ndio inaanza tuua. Angalia bayatima, angalia wajane, angalia watu wasiokuwa na hatia, Mungu anauawa bure. Mungu, ulisema lainiwa anayevuka mpaka. Ulisema Mungu, anayemgusa mjane na yatima ni kama kumgusa ndani ya mboni ya jicho lako. Mungu wa mababu zetu, Mungu wa Kongo, Mungu wa Afrika, ninakuita utupatie nguvu ya Ibrahimu Traore, utupatie nguvu ya Daudi, ili Baba huyu adui Kagame, Kanambe na ba M23 bake bananga, Mungu tubamalize kwa mkono wako Mungu, tupate kushinda hii vita. Ututumie baanji na barkanji batutangulie muvita. Hii kundi lote ninaliongoza. Baba yetu, tunakuita Mungu, fungua milima itupatie nguvu, fungua mitoni itupatie nguvu, kwa sababu kwako kunawezekana yote. Hii mashimu aba adui banachimba, Mungu ibazike wenyewe. Bakija maelfu, Mungu ututumie jeshi la mbinguni Barmagedon, batutangulie mbele, twende kupigana na maadui na tuwasindikize kwabo, na wakongomani wapate amani. Baba, angalia watoto wote, ninaomba masamaha kwa makosa na dhambi. Kama kuna nafasi walikosea, Mungu wasamehe. Angalia kiongozi wao General Mbangu. Uniangalie mimi kiongozi wa kundi lote General Daudi Liberateur Joseph Ombeni. Mungu, sina mbele wala nyuma, tegemeo langu ni kwako. Ninapigania wakongomani wote ili Bwana wapate uhuru. Au wanakia kutuvamia katika nchi yetu. Sisi hatuna nguvu na hatuna uwezo. Wewe ndio mtetezi wa wenye kuonewa. Sasa tunashimama ili kundi linashimama IPLTC. Mungu tunaomba ulitie nguvu. Haingekuwa wewe Mungu, hatungefunga njia ya Burale. Hatungekaribia hapa Walungu tuko. Hatungeikala Mulamba Mungu. Ndio maana tunakuomba mbingu zifunguke. Milima ifunguke, mitoni ifunguke. Itupatie nguvu. Ili kundi liwe na upendo, liwe na nguvu ya maarifa, liwe na ushindi. Tunajiandaa na adui anajiandaa. Anakuja leo tunambatiza kwa moto. Nina imani ya kwamba kesho kesho yake tutafanya makubwa. Utusaidie Mungu. Tunajua vita unatupigania katika kiroho na kimwili vile vile, tunaomba utupe ushindi. Adui akuwe mdhaifu, asikuwe na nafasi ya kututawala. Naombea kundi lote Mungu. Malaika wako wa vita wawafunike. Wakapiga risasi moya yaangushe elfu ya maadui. Wasituone Bwana. Uwatie madhaifu wote mbele yetu na tuangamize. Tuna imani ya kwamba wewe ni Baba na sisi ni watoto wako, kama inavyoandikwa katika kitabu cha Yohana sura 13 mstari wa 14. Chochote tutaomba mjina la mwanao utaitimiza. Ndio maana Mungu tunaomba ushindi, tunaomba liberation, tunaomba nguvu za kuweza kuangamiza haya maadui wanakia kuvamia nchi yetu, na tuwarudishe kwabo na wakongomani wabakie huru. Ninaomba na kushukuru kupitia jina lako Mungu muumba wa mbingu na nchi. Amena.
Amen.